Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Shafii Sharabi Maulidi. Pia sisi unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Thread, Instagram, TikTok, YouTube. YouTube tunapatikana kwa jina la IyelaSec Online TV, Facebook, TikTok, Thread, Instagram tunapatikana kwa jina la IyelaSec. Pia tunapenda kuwakaribisha sana katika vipindi vyetu hivi ambavyo ni maalum kwa ajili ya watu wote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbele yenu hapa nataka nielezee kitu kimoja kinachohusiana na dini. Kwanza tutatakiwa kujua dini ni nini. Dini ni mfumo au taratibu wa maisha ya mwanadamu ambao Allah ameweka katika Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imepewa katika misingi mbalimbali ikiwemo misingi ya maisha, misingi ya dini na misingi ya kuifahamu Qur'ani yenyewe. Na pia dini ina nguzo zake. Nguzo zake ni ambazo ni Uislamu, imani, ihsani. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah katika ibada. Na pia Uislamu una nguzo zake ambazo ni kutoa shahada mbili. Shahada hii inapatikana katika atashahudi ya kwanza ambayo anasema ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na shahada na nguzo ya pili ni kusimamisha swala. Ni swala ambazo Mtume alitoka kwa usiku mmoja kutoka Madina na kwenda Maka na kwenda katika mbingu ya saba na akapewa swala 50 ambazo anavyorudi duniani akakutana na Nabii Musa akasema, umepewa swala 50, je, watu wataenda kuzitimiza? Akamwambia Mola wako akakupunguzia hizo swala. Mtume akarudi kwa Mwenyezi Mungu na kumwambia ampunguzie swala, na kisha akampunguzia swala tano, zikabaki swala 45. Hivyo hivyo alivyozidi kwenda, lakini pia Mtume mpaka zikafika swala tano ambazo saizi ndio kila mtu tunatakiwa kuziswali. Na nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Kutoa zaka ni kile kitu ambacho mtu amepigia mahesabu katika hali yake ya mwaka aliyoipata. Kwa mfano, mkulima kwa mwaka amevuna magunia 10, itabidi atoe gunia moja kama sadaka. Na nyingine ni kufunga mwezi mtukufu Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9 katika miezi ya Kiislamu, na mwezi huu ni mtukufu, lakini haujaorodheshwa katika miezi mitukufu minne ambayo ni Rajab, Muharram, Dhulqa'da na Dhulhijja. Huu mwezi huu unajulikana na watu wote kwa utukufu wake. Na nguzo ya tano ni kuhiji Maka kwa kila mwenye uwezo wa kulipia njia. Mtu anaweza kwenda kuhiji Maka kwa kila mwenye uwezo wa kulipia njia, kwa sababu sio lazima kwenda kuhiji, ila wengine hawana uwezo wa kulipia njia. Na nguzo nyingine ya dini ya pili ni imani. Imani ni hali ya kukubali kutoka moyoni kutokana na mambo yenye kuonekana na yasiyoonekana kwa macho ya mwanadamu. Maana yake kuna vitu vinavyoonekana kwa macho ya mwanadamu na vingine visivyoonekana kwa macho ya mwanadamu. Lakini pia imani ina nguzo zake. Nguzo ya kwanza kumwamini Allah. Wengine waamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Nyingine ni kuamini malaika wake. Mwenyezi Mungu ana malaika wake 10 wakubwa ambao hawajawahi kumfanyia kitu chochote kibaya. Na chingine ni kuamini vitabu vyake. Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu vinne kwa ajili yetu sisi wanadamu. Cha kwanza ni Zaburi, ameteremshiwa Nabii Daudi. Cha pili ni Taurati, ameteremshiwa Nabii Musa. Cha tatu ni Injili, ameteremshiwa Nabii Isa. Cha nne ni Qur'ani, ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyingine kuamini mitume yake. Wanasema kuwa Mwenyezi Mungu ana mitume zaidi ya ametuma mitume yake zaidi ya 120,000, lakini iliyotorodheshwa kwa jua ni 25. Lakini pia nguzo ya sita ni kuamini kadari zake za heri na za shari kutokana na Allah. Wengine wakiona kama anaumwa wanaamini kuwa amelogwa. Wengine wanasema kuwa shari zinatokana na shetani, lakini sio hivyo.
Hata shari zingine zinatokana na Mwenyezi Mungu. Nguzo ya tatu ya dini ni ihsani. Ihsani ni hali ya kumwabudia Allah kana kwamba unamuona, lakini hamuoni, basi yeye anakuona. Pale ambapo unakuwa unaswali, Mwenyezi Mungu yeye anakuona, lakini wewe unaofunganisha moyo wako pamoja na Mwenyezi Mungu na kana kwamba unamuona, lakini haumuoni. Na nguzo za ihsani ni moja tu ambayo ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona, lakini haumuoni, basi yeye anakuona. Na nyingine ni makundi au namna au sampuli za watu saba watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kundi la kwanza ni imamu mwadilifu. Imamu mwadilifu sio tu yule shehe anayeswalisha msikitini, bali ni mtu yoyote yule aliyekuwa kiongozi, hata pia baba katika familia yake akiwa kama mwadilifu, naye ni imamu mwadilifu. Kijana ambaye ameishi kumwabudu Allah ni yule kijana ambaye yeye muda wote anamkumbuka Allah kwa kila kitu, so cha shari na cha heri. Na watu wa namna nyingine ni kijana ambaye moyo wake umefungamana na msikiti. Ni yule kijana ambaye muda wote yeye yupo karibu na msikiti katika kutekeleza ibada za Mwenyezi Mungu. Na nyingine ni vijana wawili waliopendana kwa ajili ya Allah, wakaungana kwa ajili ya Allah na wakatengana kwa ajili ya Allah. Ni wale vijana ambao Mwenyezi Mungu amewakutanisha katika dunia na pia akawafanya wawe pamoja na akawatenganisha kwa pamoja. Na wengine ni kijana aliyeitwa na mwanamke mzuri aliye mzuri wa sura, mavazi, harufu, ili afanye naye uchafu, kisha kijana yule akasema namwogopa Allah. Kijana huyo atapata kivuli siku ya Kiyama, kwa sababu kufanya zinaa wakati bado sio mke wako halali wa ndoa, hiyo imekataliwa katika Qur'ani na kisheria. Na nyingine ni mtu ambaye atakayetoa sadaka kwa hali ya kuficha kiasi ambacho hajui kesho yake ni nini. Ni yule mtu ambaye ametoa sadaka bila mtu yoyote kujua na yeye bila kujua, lakini ametoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kundi la saba ni mtu ambaye amemkumbuka Mola wake na hali yake ya kipekee kisha akabubujikwa na machozi. Ni yule mtu ambaye amekaa yeye mwenyewe anamkumbuka Mwenyezi Mungu kuwa amemfanyia mangapi na kisha akawa anabubujikwa na machozi. Na nyingine ni Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Allah aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uongofu katika haki na sheria zake. Qur'ani hii imesimamia katika misingi mbalimbali ikiwepo misingi ya haki na sheria. Qur'ani pia ina majina mengi ikiwemo Furqan. Qur'ani ni kitabu cha Allah chenye jumla ya sura 114. Qur'ani ina juzuu 30. Qur'ani ina aya 6236. Sura ya kwanza katika Qur'ani ni sura na sura ya mwisho ni Surati Baqara. Surati Baqara ni sura yenye aya nyingi ndani yake na ina aya 286. Na pia Surati Baqara ina aya moja ambayo watu wengi wanapenda kuisoma ni kama dua. Aya inasema Allahu la illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna yadayhim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa kullu mu'tadin. Sura fupi katika Qur'ani ni sura yenye aya tatu, nazo ni Suratul Kauthar, Suratul Nasr na zinginezo. Qur'ani imegawanyika katika sehemu tatu. Qur'ani imegawanyika katika sehemu ya kwanza ni sehemu ya visa. Qur'ani ukiangalia kuna visa vya manabii mbalimbali, na pia katika Suratul Fatiha ile surati imegawanyika katika sura tatu, katika sehemu tatu ambayo ni visa, dua na hukumu. Sura ambayo aya ya kwanza ni Suratul Fatiha, ni sura ya kwanza. Sura ambayo ina bismillah mbili ni sura ya 27. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.